Watu wanaotumia soko hiyo choo hicho wanalipa hawalipi?
Hiyo ni huduma kwa sababu ni 100.
Wewe subiri. Mimi nililiweka la choo, nilikuwa najua nakuja huko. Sasa kama wamekutuma uje upangue mapigo, hutoyaweza.
Mimi
Naomba kujua choo wananchi hawa wafanyabiashara wanalipa hawalipi?
wanalipa 100,
Shilingi ngapi? Kwa ajili ya haja zote.
ndio
Kuna mabafu. Hiyo hela mnapeleka wapi?
hiyo hela. Mchanganuo wa matumizi yake upo kwa sababu hiyo iko kwa mhasibu.
Mnapeleka wapi? Wewe si mjumbe? Niambie wewe mjumbe, matumizi ya hiyo hela ni nini?
Matumizi yake moja, tunafanya ujenzi pale sasa hivi wa kurekebisha yale mashimo ambayo yalikuwa yamechoka ya zamani. Tumejenga mashimo makubwa kabisa ambayo tunataka kutatua hiyo kero kabisa hivyo ndio kujaa. Kwa hiyo hasa pesa nyingi ambayo tunaipata sokoni kwa sasa tumeielekeza pale.
Mna shilingi ngapi tangu mmeanza kukusanya?
Tulikuwa tumekusanya nyingi, ila idadi yake kwa sasa si.
Sasa wewe wamekutuma una majibu. Mwasibu wa soko namtaka hapa.
Na kupongeza mkuu wa mkoa kufika katika
Bwana, twende kwenye point. Pongezi hizo nimeshapata.
pointi yangu ni kwamba soko hili hela inayokusanywa kwa kila mwezi ilikuwa inakusanywa huko nyuma kama shilingi 750,000, 780,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Sasa hivi
Lakini baada ya kuingia mapato yaliongezeka kidogo mpaka 900,000, 800,000 kwa mwezi.
mpaka ngapi? Kwa mwezi.
Lakini baada ya kukusanya yale mapato ni kwamba kusanyo ndio
Sasa ngoja kwanza. Gharama ya kuchukua gari Iringa likanyonya maji taka na kurudi kiasi gani?
ni kwamba zile hela zikishakuwa zimekusanywa,
Naomba unipe jibu. Gharama ya kutoa gari Iringa kuja kunyonya maji taka shilingi ngapi?
gharama ya kutoa gari Iringa kuna aina tatu ya gari. Gari ya kwanza ni 300,000. Hiyo ni skani ambayo ni tani 10.
Ikija inakuja inazoa mara ngapi?
Ikija hapa inabidi uilipie 200,000. Hiyo 200,000 achilia ile 300,000.
Hebu twende taratibu. 200,000 unamlipia nani?
Unalipa kwanza, unaitoa gari kutoka Iringa 300,000. Ikifika Mafinga inabidi uilipe kutoa kunyonya uchafu. Ile ule uchafu kisha unyonya ndio utaratibu.
Hiyo sijawahi kusikia. Ngoja. Hiyo sijawahi kusikia. Unajua unazungumza na mtoto wa mtaani, unajua? Mimi ni mtoto wa mjini. Umeelewa? Usifikiri unaongea na mtoto wa mtaani. Hizo shughuli hizo nazijua. Mimi ninachojua gari ili kulikodi kukunyonyea maji taka unaambiwa ni wapi? Gharama ni 300,000, gharama 200,000, gharama 500,000. Sio ikifika Mafinga alafu eti gharama nyingine za kunyonya. Huo ni uongo. Wewe hujawahi kufanya hiyo kazi ya kuleta gari? Ilikisha kuja tena unalilipa kunyonya? Never. Never. Mafinga oye. Mnakusanya 900,000 kwa mwezi. Hicho choo kimetumia muda gani mpaka kujaa?
Hicho choo kwa kuwa kila siku inatumia lita 3,000.
Kimetumia muda gani kujaa?
Imetumia karibu mwezi mmoja na nusu au miezi miwili, kwa sababu tumevuta mwezi uliopita.
Kwa hiyo kila mwezi mnanyonya?
Yaani kile choo shimo lile ni dogo.
Kila mwezi mnanyonya?
Hapana.
Mara ya mwisho mmenyonya lini?
Tumenyonya mwezi wa kwanza. Tumenyonya.
Leo ni mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa tatu. Tumenyonya tiripu mbili tu.
Sasa kama mnakusanya 900,000 kila mwezi, mara miezi mitatu ni 2,700,000. Mnashindwa kulipa shilingi 300,000 400,000 gari lije kunyonya uchafu? Mnataka mkuu wa mkoa afanyie kazi hiyo?
Tatizo lililopo mkuu wa mkoa ni kwamba hapa tuna ulinzi na hao walinzi.
Hiyo hela ni ya ulinzi, ni ya choo? Mafinga wewe. Unaona? Ngoja, ngoja, twende taratibu. Ngoja. Soko oye. Mpe maiki mama.
Mimi naitwa Zubeida.
Sogea hapa mbele.
Mimi naitwa Zubeida Chaula. Ulinzi kila meza tunalipa 2,000 kila mwezi. Alafu ya choo tumechangia kila kibanda 10,000 10,000. Na shangaa leo tuna 100 ndio ni kweli, sio kweli.
Asante sana mama. Subiri mama hapo nikupe zawadi. Subiri. Lete.
Begi yangu sijui kama kuna hela huko. Nataka watu wa kweli namna hii. Mmeona hamjaona? Tatizo lilipo mmeona? Mkurugenzi, wamewahi kuja hata kwako kukutaka ushauri gari gani wanaweza kulipata Iringa, ukaongea na Njovu mkurugenzi wa manispaa, gari likaja hapa. Wamewahi kuja?
Hawajawahi mheshimiwa.
Msitake kufanya mkuu wa mkoa afanye kazi za vyoo hapa. Hiyo ni kazi yenu. Na kama hamna uwezo wa kushughulikia, mniambie nivunje uongozi wote wa soko sasa hivi. Niambie. Nina uwezo huo wa kuvunja uongozi wote. Hamwezi kushindwa kutimiza majukumu yenu. Watu wanapata tabu, hawana pa kujisaidia. Nyinyi mnasema gari likija, gari likija, si watu wanalipa pesa? Kama mliona 100 haitoshi, si mngewaambia sasa ni 150? Nataka kuleta kipindupindu hapa. Kuna hela humu kidogo nimpe mama huyu, amekuwa mkweli sana. Hongera mama. Kina mama we. Nenda mama kale kuku na mme wako. Kwa ukweli wako Mungu akusaidie. Nilisema uongozi ni dhamana, na kila mtu lazima abebe dhamana ya nafasi aliyo nayo. Uwe kiongozi wa soko ni dhamana, uwe kiongozi wa nini ni dhamana. Mimi ninajua kulileta gari hapa wala 900,000 haifiki. Nani mnataka afanye hiyo kazi? Mimi mkuu wa mkoa, mkuu wangu wa wilaya, mkurugenzi? Wananchi wamechangia choo 10,000 kile, wanachangia hela ya ulinzi kila mwezi. Kwani unataka kunidanganya wewe? Mkuu wa wilaya, hawa ninawapa siku tatu. Ninawapa siku tatu na zinaanza sasa. Zikiisha gari halijaja kwenda kunyonya uchafu ule, hawa watakuwa wamejitengua rasmi uongozi wote. Wote. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Hata kama ni mwenyekiti wa soko, ndio dhamana uliopewa. Fanya kazi. Hii ni serikali ya awamu ya hapa. Kwisha.